Emmanuel Macron, rais wa Ufaransa, amekiri makosa ya taifa hilo katika makoloni yake. Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron amekiri kwamba nchi yake imefanya makosa makubwa kuyatawala mataifa hasa katika bara la Afrika kabla na hata baada ya uhuru, ambapo mataifa hayo ni pamoja na Cameroon pamoja na Senegal. Katika barua aliyomwandikia Rais Paul Biya wa Cameroon, kiongozi huyo wa Ufaransa amekubaliana na ripoti ya kamisheni ya wachunguzi wa kihistoria iliyoagiza kuchunguza maovu ya utawala wa Ufaransa kwa nchi hiyo na nyinginezo, ila amekanusha madai ya maovu katika nchi ya Algeria. Hii ni mara ya kwanza kwa Ufaransa kukiri kwamba vita vilivyoikumba Cameroon ni matokeo ya utawala wake wa kikoloni kabla na baada ya uhuru wa nchi hiyo mwaka 1960. Kumekuwa na mauaji ya viongozi wengi wapigania uhuru. Ripoti hiyo ya kamisheni ya wanahistoria imefahamisha kuwa Ufaransa ilifanya vitendo vya kikatili dhidi ya raia wa Cameroon, ikiwemo kuwalazimisha kuyahama makazi yao, kuwaweka maelfu katika kambi za vizuizi, pamoja na kuunga mkono makundi ya wapiganaji waliojaribu kuzuia nchi hiyo kupata uhuru wake. Haya yalifanyika kati ya mwaka 1945 hadi mwaka 1971. Macron aidha amekubali kwamba Ufaransa ilihusika katika mauaji ya viongozi na wapiganiaji wa uhuru wa Cameroon. Miongoni mwao ni Ruben Nyobe, Paul Momo, Isaac Nyobe, Panjok na Yeremi Ndelene. Hawa waliuawa kati ya mwaka 1958 na mwaka 1960 katika operesheni za kijeshi zilizoongozwa na Ufaransa. Hata baada ya Cameroon kupata uhuru wake mwaka 1960, utawala wa Paris uliendelea kushirikiana na kiongozi aliyetawala nchi hiyo kwa mabavu Ahmadou Ahidjo hadi alipoondoka madarakani mwaka 1982. Lakini tangu wakati huo Rais Paul Biya ndiye amekuwa madarakani na kuweka rekodi ya kuwa rais aliyetawala nchi hiyo kwa muda mrefu zaidi duniani. Hata sasa anagombea awamu ya 4 kwa uchaguzi utakaofanyika mwezi Oktoba mwaka huu. Rais Biya mwenye umri wa miaka 92 ameisifia hatua hiyo ya Ufaransa ya kukubali kuhusika katika madhila dhidi ya raia wa Cameroon. Tangu mwanzo ningependa kufafanua kuwa tulipofanya maamuzi ya pamoja mwezi Julai mwaka 2022 kubuni kamisheni hii, lengo letu lilikuwa kuvunja miiko ya miongo kadhaa ili mahusiano kati ya Ufaransa na Cameroon yachukue mkondo mwingine, alisema Paul Biya. Itakumbukwa kuwa hadi mwisho wa vita vya kwanza vya dunia Cameroon ilikuwa koloni la Ujerumani. Baada ya hapo Ufaransa na Uingereza waligawana taifa hilo la Afrika Magharibi, kila upande ukitawala kwake. Barua ya Macron ambayo alituma wiki iliyopita kwa Rais Biya pia inaziorodhesha Rwanda na Senegal kuwa miongoni mwa nchi ambazo Ufaransa inakubali kusababisha maovu mengi kwa raia wao. Lakini rais huyo amekataa madai kwamba majeshi ya nchi yake katika taifa la Algeria, taifa la kaskazini mwa Afrika lililotawaliwa kwa muda mrefu zaidi. Endelea kutufuatilia mtazamaji, na usisahau kulike, kucomment na kusubscribe channel yetu hii ili upate habari hizi kwa mapana hapa hapa The World News. Mimi ni Adam Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote, endelea kutufuatilia uweze kujua mengi yanayojiri duniani.